Jana tumeona mabadiliko pia mwalimu wa Simba Davis Fadlu akiendelea kuyafanya, na hii ni kwa mara ya tatu Jean Ahoua anakuwa man of the match. Lakini ni kama ukimtazama hivi unaweza usimtengenezee picha na takwimu alizokuwa nazo kulingana na kile ambacho anakifanya uwanjani. Kama ni vitu viwili tofauti hivi, lakini takwimu zinambeba.
Chukua hiyo ya mwisho hiyo. Hii ya mwisho takwimu zinakwenda kumbeba.
Takwimu zinambeba
Ukimuona hivi anavyocheza, unamuona ni mchezaji fulani ambaye bado anajitafuta. Si unaeleweka hapo eh?
au
Ehe. Kama ni mchezaji fulani ambaye bado anaitafuta fomu yake ile, unajua, unaweza kuona ni kawaida. Sio? Lakini kama angekuwa anacheza hivi alafu hapati nafasi za kufunga ama assist, sasa hivi tungekuwa tuna maneno mengine tofauti.
Maneno
Sio, unaelewa? Tungekuwa na maneno mengine tofauti. Kama zile nafasi za kufunga ambazo angekuwa zipata, ndio takwimu tunazozungumza.
Okay.
Isingekuwa anafunga leo hii, nadhani mitandao yote na mitandao yote, vyombo vyote, analysis zote zitakuwa zinazungumza MVP asiyekuwa na chochote katika
Simba ingekuwa shoti hiyo.
Na Charles AHOUA anacheza kama roboti, kazi aliyotumwa tu, mambo mengine hayaonekani.
sasa
Ndio maana watu anatustaajabisha. Unajua tumezoea mchezaji ana matukio mengi kiwanjani, yeye anatoka kama roboti tu, kazi maalum.
na tumezoea, umeona bana, leo ukipewa mfano unapewa katika position ile AHOUA, alafu unapewa PACOME
Ndio eh?
Wewe unachukua nani?
kwa namba zile zile, kwa namba zile zile za alizonazo AHOUA, utamkimbilia PACOME.
Wengi watakimbia kwa PACOME. AHOUA.
Yeah, ni kweli.
Sio, umeelewa eh? The style of play na nini, oko wakati unaona ataforce na atalazimisha, atatoka wawili watatu, hivyo, kwa sababu wote wote namba 10. Tumeelewa?